Kimsingi ziara hii ni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, ambao ndio utaratibu bungeni, huwa kuna kamati mbalimbali ambazo zinasimamia sekta zetu kiserikali, zinasimamia na kuweza kutushauri na kutupatia maelekezo mbalimbali. Kwa leo hii tulianza Kilwa na leo hii tuko hapa Pugu Kazimzumbwi, kesho tutakuwa Dar es Salaam katika bodi ya utalii na hatimaye kesho kutwa tutakuwa Udzungwa Morogoro. Kwa kikubwa tumewashukuru waheshimiwa wajumbe wa kamati kwa kuweza kutembelea msitu wetu huu wa hifadhi ya mazingira asilia wa Pugu Kazimzumbwi, msitu ambao una hekta zaidi ya 8,965 kiunganisha kwa hiki kipande kidogo tu, lakini kwa msitu mzima kwa ujumla wake zaidi ya hekta 40,000. Kwa utaweza kuona ni msitu ambao ni mkubwa, lakini ni msitu ambao una mchango mkubwa sana, hasa ukiangalia katika masuala mazima ya kiikolojia, lakini pia una faida na mchango mkubwa wa kiuchumi, kiutamaduni, lakini vile vile kwa jamii. Lakini utaweza kuona pia mchango wake katika utunzaji wa ekolojia, upatikanaji wa hewa safi, lakini una mchango mkubwa pia katika kuhakikisha kwamba inalinda vyanzo vya maji. Kwa kipekee tunafahamu wilaya ya Kisarawe inanufaika, wilaya ya Mkuranga inanufaika na msitu huu, lakini vile vile mkoa wenye mzima wa Dar es Salaam. Msitu huu ni moja ya misitu 11 ya hifadhi ya mazingira asilia tulionayo nchini, na tunashukuru kwamba mwaka juzi na mwaka jana tuliweza kupata fedha zile za kuweza kukabiliana na athari za janga la Uviko, ambako tuliweza kupata kupitia wakala wetu wa misitu Tanzania TFS, tuliweza kupewa shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kuziwekeza katika maeneo mbalimbali katika misitu yetu 11 ya hifadhi ya misitu ya mazingira asili. Na kwa hapa katika msitu huu wa hifadhi ya mazingira asilia ya Pugu waliweza na wenyewe kupata takriban shilingi milioni 579.1 ambazo waliweza kuziwekeza katika miradi mbalimbali ikiwemo jengo la kuweza kupokelea watalii pamoja na kutoa taarifa mbalimbali kuhusu vivutio tulivyonavyo ndani ya msitu huu wa Pugu Kazimzumbwi. Lakini mtakuwa mliona njia mbalimbali za kutembelea watalii au kwa jina lingine walkways na pathways. Lakini vile vile tumeweza kujenga ukuta au uzio au senyenge ambayo pia ina nyaya za umeme. Tumeweza kujenga vyoo kwa ajili ya kuweza kutumika na wageni wetu na watalii mbalimbali. Lakini mipango ambayo tunayo katika hifadhi yetu hii ya msitu wa mazingira asilia ni pamoja na kuendelea kuboresha zaidi barabara. Tumefanya barabara zaidi ya takriban kilomita 7, lakini bado tuna kilomita zingine 27 ambazo tunadhani katika mwaka ujao wa fedha wa 2024/25 tutaweza pia kuweza kuzitengeneza, kufungua baadhi ya njia ambazo bado labda hazipitiki ndani yenyewe ya msitu na kadhalika. Kwa kweli ni msitu ambao mtu ukifika huwezi kufahamu kwamba kuna kivutio hiki kizuri. Na bahati nzuri ni kivutio ambacho wala hakiko mbali, na tunafurahi zaidi sisi wa Wizara ya Maliasili na Utalii kuona kwamba mwendo kasi unaendelea kusogea. Tunaamini utakapoweza kufanikiwa siku kufika mpaka huku Pugu, pia utaweza kuendelea kuboresha namna ya kuweza kufikia hifadhi yetu hii. Lakini ni eneo ambalo wala si mbali, linafikika kabisa, ni barabarani, na tunaamini yoyote ambaye anataka kuja kwa kweli tunamkaribisha sana. Lakini ukiangalia vivutio vingine katika mimea na bioanuwai mbalimbali, viumbe hai walioko hapa, unakuta ni viumbe hai vingi adimu. Kuna panzi ambaye anapatikana mwezi wa 10 mpaka 11, anapatikana hapa tu, na ni panzi ambaye ana rangi za bendera yetu ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo tuendelee kuwakaribisha Watanzania na wageni wengine kutoka nchi mbalimbali, nje ya nchi, waje. Wakija mwezi wa 10 au 11 wataweza kumuona panzi huyu adimu na muhimu kabisa ambaye anapatikana hapa, ambaye ana rangi kana kwamba alitengenezwa akijulikana kwamba bendera yetu ya Tanzania ikoje, na anapatikana hapa tu. Lakini si hilo tu, asili yenyewe ya neno Pugu, huko mmea ambao unapatikana Tanzania peke yake, ambao wameuita wataalamu wetu kwa jina la mpugupugu. Na ni mmea ambao tunaendelea kuulinda kwa sababu ni mmea ambao ni adimu. Tunaendelea kuhakikisha kwamba hautapotea, uendelee kutunzwa vizuri, lakini tunawakaribisha pia watu kuweza kufahamu asili yenyewe ya Pugu ilikuwa ni nini, chanzo chenyewe cha jina la Pugu kupitia mmea huo, lakini mmea wenyewe unafananaje na kadhalika na kadhalika. Lakini vile vile katika msitu huu pia tunajaribu kupanda Mimea mbalimbali ambayo inaweza kutumika pia hata katika tiba asili. Ukiangalia ziko dawa mbalimbali za asilia au tiba asilia ambazo zinaweza kutibu saratani za tezi dume na zinginezo. Tunajitahidi pia kuweza kupandikiza mimea hiyo kwa ajili ya tiba za asili kwa ajili ya kutumika na wataalamu wetu. Lakini humu ndani ukiangalia wanaokuja kutembea wanaweza wakafanya picnic, wanaweza watu wakaja kufanya kusherehekea harusi zao, wanaweza wengine wakaja kusherehekea fungate mbalimbali baada ya harusi, lakini pia kama ni wanafunzi kwa ajili ya kufahamu mazingira, maeneo tulivu, kuweza kujionea miti yetu ilivyotunzwa vizuri na vivutio vingine mbalimbali katika msitu huu. Walimu tunawakaribisha, na leo hii tunawashukuru, tulikuwa na walimu na wafanyakazi wa shule ya binafsi inayoitwa Prestige iliyoko Dar es Salaam, nadhani ni Bunju. Tumewapongeza sana kwa kuweza kutenga muda wao na kuweza kufanya kikao chao cha team building katika msitu wetu huu wa hifadhi ya mazingira asilia. Lakini tunawashukuru na wengine wote, wananchi mmoja mmoja ambao wamekuwa pia wakija kutembelea msitu wetu huu. Lakini kubwa, tunaendelea kuboresha vivutio vyetu. Tumejenga bwawa la kibinadamu au man-made dam ambalo tutakuwa umeliona pale, lina samaki kwa sasa perege na kambale. Lakini tunaendelea kuona ni kwa namna gani tunaweza kuanzisha au kuwekeza kuwaweka samaki wa aina nyingine mbalimbali, lakini pia kujenga na mabwawa mengine nje au zaidi ya lile ambalo tayari tunalo. Tunakusudia pia kuweka mabwawa mengine ya samaki na kuongeza vivutio vingine ambavyo tunaweza kutengeneza kibinadamu. Kuna utalii wa makasia tunaita boat kayaking ambao wameweza kujionea wageni wetu wakiweza kufurahia kabisa. Lakini tunaweza kutumia pia utalii wa kupanda vijilima hivi katika msitu huu. Tumeweza kuboresha njia au ngazi za kutembelea walking trail kwa zaidi ya kilomita 1.3. Kuna upande mwingine tumejenga zaidi ya kilomita 1.1. Kwa hiyo tunaamini ni maeneo tulivu sana. Lakini pia tayari tuna camps zaidi ya mahema 20 ambao tayari tumeshawekeza humu ndani, na tunakusudia katika mwaka huu wa fedha tulionao kuanzia mwezi wa 4 pia kuweza kujenga nyumba takriban 6. Tayari tumeshaweza kuchora mchoro, BOQ iko tayari, design yenyewe iko tayari, na tunatarajia kufanya ujenzi kupitia mfumo wetu wa force account. Kwa hiyo tunakamilisha taratibu tu kidogo za manunuzi. Lakini vile vile tunaandaa eneo la kupumzikia. Tunawashukuru wenzetu wa shirika la uhifadhi la WWF ambao ndio watakao kuwa wahisani wetu kwa ajili ya kuweza kutusaidia kuweza kuendeleza mradi huo kwa ajili ya jengo la wageni kuweza kusubiria wanapotaka kufanya shughuli zao humu ndani. Lakini vile vile tumeandaa wawekezaji mbalimbali, tumewakaribisha ili waweze kutoa huduma, haswa huduma ya chakula, na lengo letu kwa baadaye tuweze pia kuwa na vyumba vingi zaidi vya malazi, zaidi ya macamps hayo na matents. Basi pia tunataka tuangalie pia hotels mbalimbali za humu ndani ambazo zitazingatia masuala ya utunzaji wa mazingira, kwa sababu tayari msitu umepandishwa hadhi. Ulikuwa ni msitu wa kawaida, lakini kwa sasa ni msitu wa hifadhi wa mazingira asili. Kwa hiyo umepandishwa hadhi ya juu zaidi. Kwa kila kinachokuwa humu ndani ni lazima kiweze kuendana na mifumo ya ekolojia iliyo humu ndani, lakini pia hadhi ya msitu wenyewe wa hifadhi ya mazingira. Lakini kubwa ambacho niwahakikishie Watanzania, tunaendelea kuboresha miundombinu ya hifadhi hii ya msitu, lakini pia kuboresha miundombinu ya hifadhi nyinginezo. Lakini pili, kutangaza vivutio vya katika msitu huu pamoja na vivutio vya katika hifadhi zinginezo. Lakini tatu, tunaandaa pia mpango wenyewe wa uwekezaji ili tuweze kujua tunataka tuelekee wapi, kama ni miaka 10 kupitia msitu huu, eneo gani tulitenge kwa ajili ya shughuli zipi. Lakini Mtanzania au mgeni akitaka kuja kuwekeza, kuweka vivutio mbalimbali vya ziada na kinginecho, basi atumie taratibu zipi ili kuweza kufanya uwekezaji. Lakini mwisho kabisa, mimi nichukue nafasi hii kwa kweli kuwakaribisha Watanzania waweze kupenda vya kwao, waweze kutembelea hifadhi hii ya msitu huu wa hifadhi mazingira, hifadhi ambayo kwa kweli unaweza ukaja ukafanya tu ibada ukitaka. Tunashukuru wako ambao kwa mila na tamaduni wamekuwa wakiutumia kufanya hifadhi ibada zao mbalimbali humu ndani, lakini wako wengine ambao wamekuja tu kufanya kama eneo la utulivu, kufanya meditation. Hutaki usumbufu, unataka tu utulie uweze kutafakari masuala yako mbalimbali na mipango yako mbalimbali ya maendeleo, au umechoka tu na msongo wa mawazo au stress za mijini, au huko uliko unataka tu kuja kupata eneo tulivu na kuweza kupumzika. Gharama zake ni ndogo kabisa, zinahimilika.
Tunawakaribisha sana Watanzania wote, lakini vile vile na wageni wetu kutoka nchi zingine nje ya Tanzania. Karibuni tutembelee Pugu Kazimzumbwi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.